Na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Makamo wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud, Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Mama Janet Magufuli, viongozi mbalimbali, marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, itifaki inazingatiwa. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha kwako utambulisho wa viongozi wakuu wa kitaifa wastaafu na makundi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, naomba nitambue uwepo wako Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Hafidh Ameir, mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia naomba kutambua uwepo wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naomba pia nitambue uwepo wa Mama Janet Magufuli na familia ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Natambua uwepo pia wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Pia natambua uwepo kama alivyotangulia kusema wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Natambua pia uwepo wa mzee wetu Alhaj Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba pia kutambua uwepo wa Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa serikali, Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Spika na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Mheshimiwa Spika na Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi. Natambua pia uwepo wa Jaji Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma na Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Makungu. Natambua pia uwepo wa Waheshimiwa Waziri Wakuu wastaafu, nikianza na Mheshimiwa mzee wetu John Samuel Malecela, mzee wetu Frederick Sumaye na mzee wetu Mheshimiwa Mizengo Kayaza Peter Pinda. Naomba pia kutambua uwepo wa makamu wa pili wa rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi. Natambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Mheshimiwa Philip Mangula. Naomba pia kutambua uwepo wa naibu katibu mkuu wa CCM Bara ndugu Rodrick Mpogolo na naibu katibu mkuu wa CCM kwa upande wa Zanzibar ndugu Abdallah Juma Sadala. Natambua pia uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya CCM, wenye viti wa CCM wa mikoa 32 kichama na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Mheshimiwa Rais, pia natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wa serikali zetu zote mbili. Naomba pia kutambua uwepo wa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Burundi, Mheshimiwa Balozi Ezekiel Nibigira. Natambua uwepo wa wakuu wa mikoa wote kutoka Tanzania Bara na Zanzibar wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa mkoa huu wa Geita Mheshimiwa Robert Gabriel. Natambua pia uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Bashiru Ali Kakurwa na pacha wake Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa SMZ Mheshimiwa Zena Ahmed Said. Natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar. Wapo pia makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wa serikali zetu zote mbili. Lakini pia Mheshimiwa, naomba kutambua uwepo wa ujumbe kutoka chama cha Frelimo ukiongozwa na ndugu Daniel Bentu ambaye ni katibu mkuu. Pia upo ujumbe kutoka chama cha CNN FDD ukiongozwa na katibu mkuu wa chama Comrade Reverend Ndikuriyo. Mheshimiwa Rais, pia tunao waheshimiwa mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania nchi za nje, wapo wengi, naomba nisiwataje kwa majina. Lakini pia waheshimiwa maspika, pia Mheshimiwa, tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na CDF. Tuna viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali wapo hapa. Lakini pia tunatambua viongozi wa taasisi za serikali na sekta binafsi, vyama vya wafanyakazi na sekta binafsi kama nilivyokwisha kusema. Lakini pia tunatambua viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali, viongozi wa mila na wazee, lakini bila ya kuwasahau wajumbe wa kamati ya mazishi ya kitaifa ambao tulishirikiana sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao ni mwenyekiti wetu, lakini pia makamu mwenyekiti Mheshimiwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Na nisingependa kumsahau pacha mwenzangu ambaye tumefanya kazi kwa pamoja muda wote, Mheshimiwa Janet Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo, sasa naomba niwakaribishe Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Ndugu Job Ndugai ili naye aje kutoa maelezo mafupi ya salamu zake. Na baada ya kumaliza yeye, tutamkaribisha Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye aje kutoa salamu zake. Karibu sana Mheshimiwa.